Asifiwe. Nilifurahi kusema he, kumbe ninazeeka. Bwana asifiwe. Nilikuwa ngali nasema tu mimi ni msichana. Bwana asifiwe. Maana ile vituko nilikuwa nafanya sikuwa nataka kujionesha mimi ni mwanamke. Bwana asifiwe. Na kuingia kwa umalaya, nikastukia nimeingia kwa umalaya, lazima nipate mtoto. Niliambiwa kule kwenye nilioleka kwa Marachi, waliniambia vile nimekataa kufanya kimila mtoto mdogo, hakuna kuzaa. Bwana asifiwe. Hata nikipata mume, huyo mtoto ndiye atakuwa katikati yangu na huyo mume. Bwana asifiwe. Lakini niliuliza tu jambo, mwanadamu ndiye anaumba ama ni Mungu anaumba? Bwana asifiwe. Hakika kweli vile nilitafuta mwanaume nikasema lazima nipate naye mtoto, na niko na yeye saa yako na miaka 23. Bwana asifiwe. Hakuna chenye Mungu hawezi. Unapokuwa uko hapa, uko na dada yako, uko hata na ndugu yako, hapati mtoto, asiende kwa waganga, huyu Yesu anatosha. Mimi sikujua naweza pata mtoto. Bwana asifiwe. Na ni mtoto kijana. Hakika nilifurahi nikasema kumbe Mungu alisikia. Nilikuwa sijaokoka. Huyo mtoto nikimpata, niliamua kusema iwe ni mama, iwe ni baba, iwe ni dada, iwe ni mtoto wangu, hakuna kimila nitaingia ndani yake. Bwana asifiwe. Hakika kweli, wacha tuamini huyu Mungu anaweza. Na hata unapokuwa uko kijana, amini Mungu akupe mwanamke yule mwema kuliko kutafuta we mwenyewe kwa nguvu zako.
Oh, yes.
Sisi kazi tuliitiwa kusaidia wa vijana kama nyinyi ambao mnatafuta ndoa. Mimi ni wengi nimejenga nikiwa nimeokoka. Nilisema kweli Mungu aliweka kipawa ndani mwangu kusaidia wa vijana, wasichana, iwe ni kijana. Bwana asifiwe. Lakini kujaribiwa nikiwa nyumbani, hiyo kipawa tena ikafifia. Bwana asifiwe. Na vile nika hapa naona hiyo kipawa imerudi. Bwana asifiwe. Maana kila wakati niko kwa maombi, kila wakati mchungaji na dada wananiombea, hiyo kipawa naona iko ndani mwangu. Bwana asifiwe. Sitamchosha na mengi, ni hayo tu. Kwa majina ni Gladys Nekesa. Ile jina la mume wangu alikufa, sitakangi kulitamka maana ni pepo.